Hilo ni tatizo.
Samahani, kuombe utangulize swali afu tupate nani swali.
Yaani mtu imetokea alikuwa katika ndoa yake yuko sawa tu, lakini imetokea tu ghafla nguvu zimepungua. Ziko sababu mbalimbali. Wanasema yako maradhi ambayo yanapelekea kupungua kwa nguvu za kiume. Kati ya maradhi hayo wanasema sukari inafanya hivyo, pressure pia vile vile inafanya hivyo. Ziko sababu zingine, lakini yako baadhi ya maradhi ambayo yana mchango mkubwa kufanya mtu akaishiwa nguvu. Sasa swali lako, nini hukumu yake? Huyu afanye nini? Hilo ni tatizo, hiyo ni changamoto. Aangalie namna ya kuitatua changamoto hiyo, na wako wataalamu wa afya wanaweza kumsaidia. Leo hii kama sijakosea, ni katika biashara ambazo zina soko kubwa sana ni dawa za nguvu za kiume, lakini bahati mbaya sana unaweza kukuta wateja wengi ni vijana. Wateja wengi ni vijana, wala sio watu wazima kwamba umri umekwenda. Nilipata tatizo kipindi fulani, nikajiuliza sana kwa nini vijana? Lakini majibu, utafiti ambao sio rasmi, kwamba kuna vitu vingi vinachangia tatizo hili. Linawaathiri sana vijana. Kuna tatizo vitu vingi vinachangia. Moja, mfumo wa maisha, mfumo wa maisha tunaoishi, lakini pili pia vile vile vyakula tunavyokula. Leo hii ni kawaida kumkuta kijana anaishia kula chipsi tu, kala chips ameshiba. Chips ni viazi viwili tu viazi viwili. Mwanaume kweli hasa anakula viazi viwili ameshiba, hizo nguvu zinatoka wapi? Babu na babu kule kijijini wakila muhogo, wakila maboga, unaona washamba kweli kweli. Wakila ugali wa dona ambao hujakobolewa, unaona washamba. Nani leo anakula ugali wa dona? Wachache. Mtu akila zake ugali wa dona na mboga za majani. Vijana hawana mpango na mboga za majani, hawana mpango na ugali wa dona, hawana mpango na mihogo. Mihogo labda kipindi hiki futari, na ukimwekea futari na chips atakwenda kwenye chips. Mwekee hiyo nini mihogo na pilau atakwenda kwenye pilau. Ndio inatokea, tunaona, tunashuhudia. Sasa inawezekana na mfumo wa maisha unachangia kwa kiasi kikubwa. Wateja wakubwa hizo dawa ni vijana. Maana yake tatizo hili ni kubwa sana kwa vijana. Sasa limeshatokea tatizo, mtu afanye nini? Atafute namna ya kutatua changamoto hiyo, ikiwemo na kubadilisha mfumo wa maisha. Sio washamba wanaokula ugali wa dona na mboga za majani, mihogo, maboga. Badilisha tu mfumo wa maisha. Wakati mwingine hata hizo dawa zingine unakuta dawa lakini hujui katengeneza nini. Wakati mwingine usijui inakuwa ni siri. Naona wachache ndio wanaweza kuandika ile dawa katengeneza kwa kitu gani. Utakuta ni vitu vya kawaida ambavyo labda wewe uliacha kula. Sasa juzi tu nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja, yeye ana tatizo la sukari. Nikamtania nikamuuliza umefunga? Sema sijafunga bwana, sukari inasumbua. Nikamwambia mbona sukari, baadhi ya watu wana sukari wanasema wakifunga hali inakuwa iko vizuri. Basi nikawa nimempelekea zawadi ya tende. Kabisa tende nayo sukari haiwezi kuleta matatizo. Akasema hapana, hii tende mimi sili kama tende. Nafanya hivi. Akasema hili tatizo la sukari linaathiri sana nguvu za kiume. Kwa hiyo nachanganya karanga na korosho, anazisaga na ziblend pamoja na tende. Sasa ndio vitu ambavyo watu wanatumia, vitu vya asili. Kijana anaonekana anakula karanga, mimi bwana, mimi na karanga wapi na wapi bwana. Kwa hiyo shekhe hukumu yake atafute suluhisho hilo tatizo ambalo linamkabili kwa kuwaona wataalamu, lakini pia vile vile na kubadilisha mfumo wa maisha. Ulisema una maswali matatu.
Matatu. La pili, zipi nasaha zako kwa wanaokataza watu kufunga ndoa kisa ufakiri? Tumesikia hapa mfano wa huyu ambaye alikuwa akitakiwa kuolewa na huyu akasema atanipa nini, ndio hadithi. Sasa wapo katika jamii yetu watu ambao wao anakuangalia juu mpaka chini afu anamwambia huyu ana nini. Huwezi kuolewa.
Mwanamke hataki kuolewa na mtu ambaye hana kipato kizuri.
No, yani wazazi, familia inasema kwamba wewe binti yetu sawa, unampenda yule pale, lakini Lakini hana kitu, ni ufukara, atakupa nini?
Familia Atakupa hana kitu.
Nini na saa zako kwa watu wa namna hiyo?
Na saa zangu ni kwamba tujikite katika vile vipaumbele ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza, dini na tabia. Masuala ya kipato ni majaliwa. Anaweza kuwa mtu leo ana kipato kizuri, lakini hali ikabadilika. Dawamul hal min almuhal, hali kudumu kuwa ile ile miaka yote ni kitu ambacho hakiwezekani. Na inawezekana leo hii mtu hana kipato, lakini kesho yake ikawa ni tofauti kabisa, akawa na kipato. Lakini kubwa zaidi ninalotaka kuwanasihi watu, hivi binti yenu akiolewa na mtu ambaye kipato chake cha chini kabisa, ndio wanaanza pamoja, wanapanda pamoja, hawa kwanza mapenzi yao yatakuwa ya kudumu na ndoa yao itakuwa ni ya kudumu, kuliko binti anakwenda kwa mwanaume ambaye kila kitu kipo. Mwanaume kwanza huwa anaanza kumsimanga kwa vitu ambavyo amevikuta. Wewe umekuja hapa unavunja vunja tu vikombe. Bahati mbaya ni kitu cha kawaida. Kikombe kumponyoka kikavunjika kitu cha kawaida. Lakini kama alivikuta, ni fursa ya mwanaume kumshambulia mwanamke. Yaani hujui kutengeneza, yaani kuvunja ni kuharibu haribu tu. Lakini binti kaolewa na mwanaume, wanalala chini. Miezi miwili mitatu wamenunua godoro. Baada ya mwaka kitanda, maisha yanakwenda yanapanda namna hiyo. Hawa ndoa yao kwanza, mume atamheshimu mke na mke atamheshimu mume, na mapenzi yao yatadumu kuliko mtu mwanamke unataka kwenda nyumba ambayo kila kitu kipo, mpaka nyumba, gari, kila kitu safi, hakuna hata kitu kimoja. Yule bwana kakamilika kabisa kila kitu. Changamoto ni nyingi. Tunaishi katika jamii ambayo tunafahamu vizuri, tunamfahamu mabinti ambao wamekutana na changamoto kama hizo. Kaitaka familia kama hiyo, kamtaka mume kama huyo, lakini baadaye anajuta. Yupo katika ndoa lakini yuko katika jahannam. Hapa hapa duniani hata hajafa, yuko jahannam. Huwa zinatokea pwani hizo mali watu, lakini sio yule ambao wametafuta pamoja. Wale wanaumia wote pamoja, na mara nyingi ndio wanakuwa na mafanikio. Kuna clip moja imetembea sana kama wiki mbili zilizopita. Wanaonyesha watoto wawili, nafikiri ni shule moja hiyo. Imepangwa mipira kama vitenisi na ndoo pale. Idadi iko sawa sawa, watoto wako wawili. Wanachukua vile mpira wanatia katika ndoo. Mtoto mmoja kaanzia jirani, kaweka, mwingine kaanzia mbali, akaja akaweka. Yaani kwa haraka haraka unaweza kudhani kwamba atashinda yule aliyeanzia jirani. Matokeo yake akashinda yule aliyeanzia mbali. Aliyeanza na magumu ndio aliyofanikiwa. Yaani picha niliyopata, somo nililojifunza mimi pale, aliyoanza na mambo magumu ndio kafanikiwa kwenye maisha yake. Alianzia mbali, kakimbia hatua 6 7 kwenda kuchukua kimpira cha mwisho, akaja akaweka. Mwenzake kaanza hapa tu, anaweka, anaweka, anaongeza hatua. Yule alianza hatua nyingi, lakini baadaye akawa anapunguza hatua. Ikawa sasa mwisho kabisa hala apigi hatua, anafanya tu hivi. Na ndio kamaliza mapema. Kwa sababu tu alianza na magumu, lakini mwisho akafanikiwa. Naam, la tatu.
La tatu ambalo liko nje ya mada ambayo inazungumzwa leo, kwa nini mtu anapokuwa anafanya maasi japo kwa kutokujua, lakini baada ya kufanya maasi hayo moyo wake huwa unamuuma sana, na kinyume chake kwamba akifanya jambo jema anajikuta tu mwenyewe anafurahi, yani ana raha?
Ibilisi kaondoka. Maasi yanashawishiwa na Ibilisi. Ibilisi anakushawishi. Anakushawishi ukikufuru tu. Falamma kafara qala inni bari'un mink. Yaani ukifanya tu ile dhambi Ibilisi anatoka afa anakuacha na nafsi yako. Ndio maana mtu anaanza kujilaumu hapo. Kabla hujafanya lile kosa anakupambia, anakupambia, unaona mara moja tu afu nitatubia. Ibilisi huyo anakuambia mara moja tu sirudi tena. Na huwa haiwi hivyo. Ukishafanya siku nyingine utakaa muda tu unasema hii ya mwisho sirudi tena baada ya hapo. Ni Ibilisi. Na ana kawaida hiyo. Ukishakuwa umemwasi Mwenyezi Mungu anatoka na kuacha na nafsi yako. Ndio hapo mtu anaanza kujilaumu. Mimi kweli wa kufanya haya? Maana umebaki na nafsi yako, Ibilisi hayupo. Ila atarudi tena. Ndio maana akaitwa al-Khannas. Anakimbia afu anarudi, anakimbia anarudi. Anakuacha peke yako unajuta, baadaye anarudi. Inna Allaha ghafurur rahim. Wanasema Ibilisi ni msomi, mtaalamu, anakuletea aya hizo tu. Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe, anasamehe. Anakupa moyo. Wewe umefanya mara moja, umezini mara moja. Watu hii ndio kawaida yao kila siku. Wewe mara moja tu unaumia namna hiyo. Ibilisi huyo. Kwa hiyo kwa nini mtu akifanya madhambi baadaye anajuta? Ni kwamba Ibilisi anakuwa ametoka, amekuacha peke yako, umebaki na nafsi yako, ndio unaanza kujilaumu.
Lakini kinyume chake, ukifanya jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu unajihisi mwepesi. Ni sahihi kweli, unajihisi mwepesi. Kuna jambo la ibada, swala umeswali kwa wakati, umefunga, so, mwezi umemalizika, umefunga vizuri, mashallah. Ni kweli zipo hisia hizo, na Mwenyezi Mungu katuumba hivyo ili uhamasike zaidi kufanya hizo ibada. Nafikiri imeeleweka Sheikh. Naam. Kama kuna mchangiaji mwingine nafikiri atakuwa wa mwisho. Na basi tuishie hapa. Taendelea tena na darasa yetu wiki ijayo inshallah Jumatatu. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.